Yeah, the crowd means a lot kwa sababu wao muda mwingine wanachangia decisions za Mr. Right.
Oh yeah.
Nikisema tap out, everybody sema toa, si ndio?
Mmesikia? Eh.
Unasema toa, toa yenyewe ya kinyama kabisa. You have to be serious kwa sababu mimi napiga punchline, siwachekei watoto wadogo.
Mm.
Anyways, msiogope. Msiogope. I'm very soft tonight.
Uh-huh.
Nasema tap out. Tap out.
Toa.
Mimi kwenye tapping out yangu ya usiku wa leo, nataka niwaambie vijana, sometimes unajua kweli unampenda mtu and you want to show her your feelings, lakini inabidi pia na wewe ujipange psychologically, physically, mentally.
Mm.
Nikizungumzia physically, every lady wants to see six pack. Basi hata kama una hela una hata six pack, mtoto mdogo.
Uh-huh.
Huh?
Mm.
Those are the things you can arrange them and impress a baby.
Mm.
Kwa hiyo hapa nikisema tap out, toka kama una mipango ya gym. So that was like a point, lakini nikirudi kwenye hiyo category, nimesema physically, nasema pia mentally, lazima ujipange, because if you are Mr.
Mm. Mentally.
Right and you're looking for Mrs. Right,
Mm.
yeah, lazima nawe mwenyewe uwe mentally, you think big, una mipango na mambo mengine mengi ambayo yanafanya uweze kumpata mwanadada. Kwa hiyo when I'm tapping you out, nataka mjipange.
Mm.
Pia shule inasaidia sana.
Oh yeah.
Hakuna msichana wa sasa hivi anataka kudate na boyfriend wake ajue hata kusema "Hi, Mr. Right", yani anashindwa ku. Anyways, this is not my job. I'm not a school teacher here.
Oh yeah. So hiyo ambayo umeisema mwanzo. Kwa speaking about that ni kwamba ndio kitu ambacho kimefanya pia TID Mnyama sasa hivi tunamuona sana anashinda ma gym nini, anatafuta ma six pack.
No, that's not the point. Kwa sababu ulivyosema hivyo unaona Lulu kama anafanya I can see you. Sio sawa.
Unanitafuta.
Sio sawa.
Unanitafuta.
Nataka TID ujibu swali langu. Umesema kwamba wakati mwingine girls anaweza kusema hata kama huna hela basi hata six pack. So hiyo ndio sababu ambayo Kigogo inamfanya pia sasa hivi tunamuona anashinda sana gym. Na kuna clip tuliona hapa juzi kati nakwambia unayakata mauno, nakwambia unaipiga ni maokoto.
Gym ni nzuri kwa binadamu kwa sababu apart from making six pack, kwa afya yako unahitaji mazoezi ili kujilinda na vitu mbalimbali. Ili uwe fiti lazima uwe, kwa kazi yetu sisi kama waimbaji, I need a lot of breathing, niwe na breathe in and out. Kwa mfano hapa naimba hivi: Girl, you know that I'm talking to you right now, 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 now. You see the way I breathe in and breathe out, hata sijafanya mic kalia kwa sababu nina hewa nyingi.
Yeah. Oh yeah.
So I need a lot of oxygen, baby.
Okay.
Alafu I also need somebody to sleep on the chest as well.
Okay. We